Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na operesheni maalum dhidi ya uhalifu na wahalifu katika mkoa wa Arusha, ambapo katika kampeni hiyo mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi katika eneo la Njiro lililoko katika jiji la Arusha, mkoa wa Arusha, mtu mmoja aitwaye Benson Emmanuel, huyu ana miaka 28, mkazi wa Ngaramtoni Arusha, alikamatwa akiwa anasafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi magunia 10 yenye uzito wa kilogramu 155.8. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa anasafirisha madawa hayo ndani ya gari aina ya RAV4 yenye namba za usajili T 755 AWD. Mtuhumiwa huyo alikutwa akiwa amemwaga unga mweusi ambao unadhaniwa ni dawa za kienyeji kwa imani ya kutoonekana na vyombo vya ulinzi na usalama. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa akijihusisha na mtandao wa madawa ya kulevya. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunapenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wetu kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za wahalifu wachache kwenye mtandao huo mzima wa madawa ya kulevya ambao umekuwa ukiharibu vijana wetu na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Aidha, natoa onyo kwa wale wachache wanaoendelea kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya waache na wafanye biashara halali ambazo zipo kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaendelea na zoezi la kupokea silaha ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria. Silaha hizi nyingi ni zile ambazo wamiliki halali aidha walipoteza maisha, ndugu zao, baadhi ya familia wanaendelea kuzimiliki, ambalo jambo si halali kisheria. Kwa hiyo tunatoa wito kwa silaha hizi zisalimishwe katika vituo vya polisi wakati wakiendelea na taratibu nyingine za mirathi kuliko kukaa nazo wakati kimsingi hawana kibali cha kumiliki silaha hizo. Jeshi la Polisi limetoa kipindi cha msamaha mpaka mwezi wa 10 mwaka huu kuweza kurejesha silaha hizo wakati mkiendelea na taratibu zingine za umiliki wa kihalali.